Kiongozi mstaafu wa kanisa Katoliki duniani Papa Benedikto wa 16 amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Taarifa ya kifo hicho imetolewa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 na Vatican. Papa huyo alijiuzulu nafasi hiyo mwaka 2013 akiwa papa wa kwanza kufanya hivyo tangu Gregory wa 12 alipojiuzulu mwaka 1415. Sababu za kujiuzulu kwake ilielezwa ni afya yake kuyumba na hivyo kutokuweza kumudu shughuli mbalimbali katika utumishi wake kwa kanisa. Papa Benedikto wa 16 alizaliwa Aprili ya 16 mwaka 1927 na alipadilishwa tarehe 29 Juni mwaka 1951 pamoja na kaka yake George. Papa Benedikto alipata udaktari katika teolojia na kufundishwa kwa miaka kadhaa. Tarehe 24 Machi mwaka 1977 alichaguliwa na Papa Paulo wa Sita kuwa askofu mkuu wa Munchen na Freising na akapewa daraja hilo tarehe 28 Mei mwaka huo huo. Tarehe 27 Juni mwaka huo huo Papa Paulo wa Sita alimteua pia kuwa kardinali na kutokana na cheo hicho alishiriki uchaguzi wa Papa Yohane Paulo wa Kwanza na Yohane Paulo wa Pili mwaka 1978. Tarehe 25 Novemba mwaka 1981, Yohane Paulo wa Pili alimteua kuwa mkuu wa idara ya mafundisho ya imani. Hivyo tarehe 15 Februari mwaka 1982 aliacha uongozi wa jimbo kuu akashika kazi hiyo mpya mpaka alipochaguliwa kuwa papa. Katika kutekeleza hiyo aliandaa katekisimu ya kanisa Katoliki tangu mwaka 1986 hadi mwaka 1992 na akafanya ufupisho makini katika katekisimu hiyo tangu mwaka 2003 hadi mwaka 2005. Baada ya kuchaguliwa, Papa alitekeleza majukumu kadhaa. Katika utekelezaji wa majukumu hayo ilikuwa ni pamoja na kupambana na makwazo ya kijinsia yaliyokuja kujulikana kwa wingi wakati wa upapa wake, ingawa mengi yalikuwa ni ya miaka ya nyuma. Chini ya utumishi wake, idadi ya Wakatoliki duniani iliongezeka kutoka watu bilioni 1 na milioni 115 hadi kufikia watu bilioni 1 na milioni 254. Wakati wa Mungu umefika, Mungu amekuita. Pole kwa familia ya kanisa Katoliki. Apumzike kwa amani Papa.